Kila neno kwa kusali na kuomba, kila jambo kwa kusali na kuomba. Bwana apewe sifa. Haja zetu, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hiyo kwa nini anasema msijisumbue? Ina maana wapo kwenye majaribu mazito, wapo kwenye changamoto nzito, wafanyeje? Lakini Paulo anawatia moyo, anawaambia mfurahi, kwa sababu haja zenu zitajulikana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndio maana leo tumepewa ujumbe huu, wewe uliokoka kama mimi, ufurahie wokovu wako, ndivyo utapata thawabu mbinguni. Bwana apewe sifa. Hakuna namna, makwazo hayana budi kuja, changamoto hazina budi kuja, kupungukiwa hakuna budi kuja, ila wewe Mungu anachotaka ufurahi. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanafika hapo wanaacha njia, wanapopita kwenye majibu, wanapopita kwenye majaribu, hapo ndio shida inayotokea. Huwezi kumwona tena kumtofautisha mtu aliyeokoka na hajaokoka. Tafakari hata kabla hujaenda kwenye kuomba, hili jambo lina kusudi gani juu ya maisha yangu? Linataka nifanye nini? Linataka Mungu anifanyeje? Ili utapokwenda Roho Mtakatifu atakuambia hili si la Mungu, hili la kwako. Majaribu mengine tunaingia wenyewe vichwa vichwa, lakini ikiwa ni jaribu la Mungu linakupandisha daraja, linakupandisha daraja. Hakuna jaribu ambalo linaruhusiwa na Mungu kukuangusha, linakupandisha daraja. Anachotaka uwe mvumilivu, ukubali mateso yale. Mimi mnaponiona hapa sivyo nilivyokuwa, sivyo kwamba mpaka nafika mahali natamani nilale chini, nisilale kitandani. Sivyo mnavyoniona, nilikuwa ni mtu wa kule chini kabisa, lakini nilipochukua hatua ya kupitia kila jaribu na kunyamaza kimya, ndio Mungu akaniinua, ndio Mungu akatutokezea mimi na familia yangu. Nikafika mahali nikawaambia watoto, hakuna msaada mwingine, hakuna njia nyingine. Ninyi watoto mna miaka 2, mna miaka 3, twendeni mlimani tukamlilie Mungu usiku na mchana. Mapito haya tunapitia ili atusaidie. Sema amina. Watoto wangu watakuja hapa, nasema ni shahidi wao, kama huyu kijana hapo zamani, kama mtoto kama huyu, tunatoka, anasema hakuna kula baba, mazingira ni magumu. Tukaenda mlimani kwenda kuomba. Nikafika mahali na mimi kama kibinadamu nikachoka, nifanyeje? Mlango wa chakula ni shida, mlango wa fedha ni shida, biashara ni shida, amani ndani ni shida. Nikasema Mungu, wewe ututokezee. Nilipofika mahali nikakata tamaa, watoto usiku wanakuja kuitwa tena kwenye mkesha, wanaona sasa baba atasikia ule mlango, wananyanyua kidogo, wananyanyua kidogo, anapita mmoja, anapita wa pili, anapita watatu, wanaenda milimani kwa maombi. Naamka asubuhi, watoto ndo wanakuja. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo majaribu unayopitia haya ni mafuta. Hakuna sababu ya kunung'unika, hakuna sababu ya kulalamika. Mwachie Mungu mwenyewe. Hebu nikuulize, Yesu alipokuwa anapiga mjeledi, kuna mahali amejitetea? Eti mzee wa kanisa, walipokuwa na mchapa mijeledi, Yesu alijitetea? Sasa wewe ni nani unajitetea? Wewe ni nani? Kama Yesu alifurahia ili wewe na mimi upone, ili wewe na mimi uokolewe, kwa nini sasa unataka kukata tamaa? Kwa nini? Ukiangalia dunia, ina maana Mungu hayupo ndani yako, lakini ukimwangalia Mungu, Mungu yeye atakuonekania na atakusaidia na atakutetea. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema hivi, Paulo anasema Mungu ni mwaminifu ambaye hatimaye huviondoa vyote kwa wakati wake.
Thesalonike 3:3. Mungu ni mwaminifu na atakuwa mwaminifu, akikutetea ataviondoa vyote. Anachotaka wewe unyamaze kimya, umpe nafasi yeye, ataviondoa vyote. Hebu soma Thesalonike mama. Wathesalonike simama mchungaji. Mtu asifadhaishwe na dhiki hizi. Eti mama mchungaji.